Hivi unajisikiaje wewe kijana wa kiume, upo na mchumba wako, upo na mwenza wako, hamjaoana bado, mpo kwenye harakati za kuingia kwenye agano, lakini mara moja moja mnatembeleana. Unajisikiaje unaingia kwenye geto la mchumba wako wa kike, unamkuta ana kitanda, ana sofa, ana meza nzuri, ana vitu vingi ndani, alafu wewe kijana wa kiume ukijiangalia ndani kwako, godoro lipo chini ya sakafu, hauna hata kitanda, hauna hata meza, una viti tu vya kawaida, hakuna hata sofa. Unajisikiaje wewe kijana wa kiume ukiwa katika mazingira hayo, unajisikiaje? Naomba unisikilize kwa umakini sana. Kwa nini leo ndoa za vijana wengi wanaoana siku moja, siku mbili, wiki moja wameachana? Kwa sababu gani? Sababu naweza nikasema kwamba mwanaume anakuwa hana nguvu ya kufanya chochote pale alipo, unajikuta anatumia vitu vya mwanamke. Moja ya udhaifu ambao sisi vijana tunao au mwanaume yeyote mdhaifu ni yule ambaye vitu alivyonavyo ndani kwake ni vya mwanamke. Unajisikiaje unaingia unalala kwenye kitanda ambacho umemkuta nacho mchumba wako, haujui nani aliyekinunua. Mwisho wa siku atakuzuia kupanda kwenye kitanda, atasema ya kwamba kitanda chenyewe hujui hata bei yake. Kwa hiyo huu ni udhaifu mkubwa sana kwa vijana wengi wanaoingia kwenye ndoa bila kujipanga, lakini pia ni udhaifu mkubwa sana kwa kijana yeyote kutumia vitu vya mwanamke. Naomba nisikilize, najua unapambana kuhakikisha kwamba kesho yako inakuwa na matokeo mazuri, lakini pia na binti naye anapambana kuhakikisha kwamba naye anakuwa na kesho yenye matokeo mazuri. Sasa cha kuzingatia ni kitu kimoja, jitahidi sana kijana wa kiume, pale utakapooa, utakapokuwa na mke wako ndani, hakikisha vitu vyote vilivyopo pale ndani wewe umehusika 80%, yeye amehusika 20%. Tena ikiwezekana husika 90%, yeye ahusike 10%. Ukiwa na kitanda chako, kijana yeyote jeuri, yani mwanamke hawezi kukoloma kwenye hiyo hatua. Ukiwa na kitanda chako, ukiwa na godoro lako, ukiwa na sofa zako ndani, sio kwamba utamnyanyasa, sio kwamba utamtukana, sio kwamba labda utamsimanga kupitia hivyo vitu. Hapana, hivyo vitu vinajenga heshima kwenye nyumba ya kijana yeyote, yaani vinajenga heshima kubwa sana sana, na wala sio kwamba utakapokuwa na kitanda, siku ambayo utaingia ndani na matope, sio kwamba atashindwa kukuzuia kwamba usipande kwenye kitanda kaoge, sio kwamba atakuzuia kwa sababu anajua ni vitu vya mume wake, na kwa kuwa ni vya mume wake anajua ni vitu vya wote. Sasa ingia kwenye chumba cha mwanamke, uishi kwa mwanamke ambaye kila kitu anacho. Kijana, ninakuonea huruma, utanyanyasika, utatukanwa, utasimangwa, utapewa kila aina ya maneno kwa sababu hauna kitu hapo. Kwa ninachotaka kusema ni nini? Ninachotaka kusema ni kwamba vijana wote wa kiume, kabla hujataka kuoa, hakikisha hivyo vitu upo navyo ndani.
Vinajenga heshima ndani ya nyumba, vinatengeneza msingi mzuri ndani ya nyumba. Yaani usiende kwenye nyumba ya mchumba wako ukakuta ana vitu, akili zako zikaanza kuwaza tutatumia hivyo. Wala usiende kwa mtu ambaye ndo nategemea kuanza kuingia kwenye swala la ndoa ukategemea utatumia vitu vyake. Sawa, mnaweza mkatumia baadhi ya vitu, lakini hakikisha kwenye hivyo vitu jitahidi 90% viwe vya mwanaume, 10% ahusike yeye mwanamke. Na ndio maana leo ndoa za vijana wengi zinakuwa zinavunjika bila hata taratibu yeyote. Wameoana leo, kesho hamna ndoa. Wameoana jana, leo hamna ndoa. Sababu ni nini? Sababu wakati mwingine inakuwa kwamba mwanaume hana nguvu kwenye nyumba ya kuongea, kwa sababu kila kitu ni cha mwanamke. Hana pawa ya kuzungumza ndani ya nyumba, kwa sababu kila kitu alichokikuta ni cha mwanamke. Wakati mwingine unaogopa kutumia kitu hiki, unawaza labda kitapasuka, mke wangu atanielewa, kwa sababu umekikuta. Na usiruhusu kijana wa kiume kuishi kwenye nyumba ambayo umemkuta mchumba wako anaishi anailipia kodi. Usiruhusu. Ukitaka ujenge heshima, ni heri yeye ahame aje kwako, au mkatafute chumba ninyi nyote wawili muanze maisha upya. Dharau zitapungua, zitakuwepo, lakini zitakuwa chache kuliko mkute mwanamke ana kila kitu mtihani. Na hata kama akiwa navyo, basi hakikisha wewe umemzidi. Lakini mwanamke akikuzidi, changamoto. Wengi mnaweza mkasema, oh, sio kila binti yuko hivyo. Sawa, sio kila binti yuko hivyo, kaishi naye ndio utakapojua kwamba sio kila binti yuko hivyo. Huyo binti anayesema hivyo leo kwamba sio mabinti wote, anayesema hivi sasa hivi ni kwamba aliingia kwenye mahusiano, alimkuta mchumba wake ana kila kitu, kwa yeye akawa chini. Kwa hiyo vijana wenzangu wa kiume, naomba kwenye hili swala tujitahidi, watukute wachumba zetu tuna vitu ndani, hata kama ukiwa navyo nusu ya vitu ambavyo vilihitajika viwepo ndani, afadhali ipo nusu hiyo ya kwako, hii nusu sasa, hata kama naingia, mtapambana ninyi wenyewe wote. Na mara nyingi unamwacha nyumbani, unaenda kazini, mnajadiliana hapa tunafanyaje, tununue kitu hiki, mnanunua, lakini anajua pesa ambayo imenunua kitu hiki, mpambanaji wa kwanza ni mwanaume. Hatusemi wao wasipambane, wapambane kupeana support kwenye mambo mengine, lakini hakikisha mzigo mkubwa kijana wa kiume unapambana nao. Kwa hiyo hii kukuta mwanamke ana kila kitu ndani inasababisha ndoa za vijana wengi kuyumba. Mwanamke anakuwa na mamlaka ya kuzungumza mbele ya mwanaume, na anayemwambia hivyo huyo mwanaume ni kwamba alimkuta na vitu ndani. Hivyo vijana wote wa kiume tujitahidi sana tuanze kununua vitu mapema, mageto yetu wayakute yapo vizuri, yana vitu. Jitahidi basi angalau hata uwe na ndoo za maji hata mbili tatu uwe nazo ndani, unajichoteaga maji unaweka. Jitahidi sana wewe kijana, usiruhusu kutumia vitu vya mwanamke wako, bora muuze, mnunue upya, muanze maisha mapya. Mungu akubariki sana. Msemaji wako.
Mwenyekiti wa vijana Tanzania.